La pili, Waislamu, na salamu zenu katika safari zangu za kwenda. Na la tatu, nitakuombeni nyinyi wote ambao mmebaki hapa. Wakati nyinyi mmekuja msikitini, kuna watu 60,000 saizi washaujaza uwanja 60,000. Hebu tufanye leo ndio inatokea kiyama, tufanye kwamba leo ndio kiyama kinatokea, manake wale wote wanakwenda motoni, no argument. Tufanye tutoe 40,000 wa Kristo, wamebaki 20,000. Katika tabia ambazo alikuwa anazisema shehe, wale ndugu zetu hawana hata moja. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Mtu aliyekuja leo saa 6 hapa msikitini mpaka saa 7 amekaa saa 1 msikitini, maana yake hata kwenye mpira muda uliotumia hapa msikitini ni mchache, kwa sababu mpira mpaka umeisha ni dakika 90, maana yake ni saa 1:30. Sasa kila mtu apige hesabu. Umeangalia mechi zako katika maisha yako 100, piga 90 mara mechi 100. Ukishapiga mara mechi 100, inshallah. Ukishapiga mara mechi 100, gawa hizo dakika kwenye masaa, alafu gawa kwenye siku, utakuta mechi 10 umeangalia siku 37. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ambaye ikiadhiniwa adhana tunamkumbuka Allah, basi mwisho Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliyekuwa mwema. La mwisho katika mawaidha yangu nitakayotoa, la mwisho nataka mniombee dua, kwa sababu tarehe 27 nasafiri na kwenda kukutana na wachungaji na wa mapasta 480, na mkutano huo utafanyika Kongo, na mkutano huo una masharti yake. Kwamba masharti ya mkutano huo, atakayekwenda pale awe kasoma. Sharti la kwanza. Sharti la pili, atakayeulizwa swali ajibu. Sharti la tatu, atakayeshindwa afate dini ya mwenzie. Kwa hiyo yale ndio masharti. Wewe Omari, nisikize vizuri hayo masharti. Yaani atakayeshindwa hoja unaenda kwenye dini ya wenzio. Mimi nishasaini tayari, alhamdulillah. Kuna mtu ana wasiwasi na mimi humu? Nyie, nani ana wasiwasi na mimi humu? Hii, wewe una wasiwasi na shehe? Nishasaini. Kuna mada 12 alafu zote nitapresent mimi na nitajibu. Wallahi, watu wanasema kwa nini Mayahudi wanakuwa ni washenzi, wanawaua Wapalestina. Sasa nataka nikuulizeni nyinyi, Mayahudi wametaka kumuua mtume wa Mungu, watakuacha wewe? Mtume wa Mungu Isa katumwa na Mungu, kazaliwa hana baba hana mama, kawaambia mimi ni mtume wa Mungu, na wametaka kumuua. Na Mtume Muhammad walitaka kumuua, watakuacha wewe na mimi? Allah akateremsha aya akasema, wamakaru wamakara Allahu wallahu khairu makirin. Walifanya vitimbi na visa, lakini sisi vitimbi hivi tukavipindua. Allah akasema wakaulihim inna katalna masiha Isa ibn Maryama rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Hawakumuua wala hawakumsulubisha, Mwenyezi Mungu alimnyenyua kwake. Watatuacha sisi? Hawawezi kutuacha. Kinachobaki nini sasa? Wanatuletea ushoga tu, kwamba sisi wanaume kwa wanaume tuoane, mti yangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudusi, ukiona kaumu Lutu imeshamiri duniani katika dalili za kiyama. Mataifa yote, Ufaransa, Marekani, sijui wapi, kote sasa hivi wanahaha na hali ya hewa duniani. Hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi, mara wamekaa kika Ufaransa, mara Kenya, mara Marekani. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini?
Mtume anasema siku ya kiyama bahari lazima iwake moto, na bahari haiwezi kuwaka moto mpaka iwe na joto. Bahari inatema joto, ni katika dalili za kiyama. Watu wanahangaika hali ya hewa, sijui nini, machafuko, sijui nini nini, na dalili zote za kiyama zimeonekana. Kaumu Lutu ikitangazwa kiyama, kamari ikizidi kiyama, wanawake kwenda uchi kiyama, mitume wakijitangaza kiyama, mitoto ya zinaa ikiwa mingi kiyama, matajiri wakiacha kutoa hela kiyama, wanawake kwenda uchi kiyama. Ya dalili zote. Tena au mitume ndio usiseme. Katika dunia hii sehemu inayoongoza kwa mitume Tanzania. Katika dunia nzima sehemu inayoongoza kwa mitume feki Tanzania. Na mtume mmoja alikuja, ni kwa safari, alikuja uwanja wa Taifa. Alikuja uwanja wa Taifa na Waislamu walienda na wake zao, wakanunua udongo pale uwanja wa Taifa. Kijiko ameuza 1000 pale, kakusanya milioni 900 hela za Waislamu zimekwenda kufanya ukafiri. Hapo hapo Temeke hapo, kijiko kile cha chai unauziwa 1000. Watu wametoa hela. Mitume, mtume anasema ukiona mitume amejitangaza ni katika dalili za kiyama. Na hakuna Waislamu siku moja wamesema hatukubali, hakuna. Na mtume huyo niliyemsema ni mimi peke yangu. Nikaambia we njaa, we huna utume, mtume Mungu hawezi kuleta mtume Mnyakyusa. We njaa inakusumbua. Mimi mwenyewe nimemwambia. Yaani tuwe na mtume Mnyakyusa? Hebu semeni nyinyi kweli. Haya, fanya hata hujasoma ndio umezaliwa leo, alafu unaambiwa kuna mtume Mnyakyusa. Hivi akili inakupaje? Akili inakubali? Wama Muhammad ila rasul kad khalaqt min qabli rusulu. Muhammad is the messenger of Allah. Many prophets passed away before him. Huyu ndio mtume wa mwisho. Ukisoma Qur'ani 33:40, makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyyin. Inakuwaje tuna mitume wa Nyakyusa? Njaa. Watu kazi ya kufanya hawana. Alafu angalia watu walivyokuwa na nusu ya imani. Nenda Kawe, watoto wetu wa kike wanakwenda wanaritadi kule. Haki ya Mungu, wallahi. Kuna wasichana kama 7 walinifuata nyumbani, wakanambia shehe tunakushukuru. Mimi sijawajua, siwajua Kristo. Wakaambia mnanishukuru nimefanya nini? Kasema umetushtua, tulikuwa hatujui, tunaomba Mungu atusamee. Nimewashtua na nini? Tunasema sisi kila Jumapili tunaendaga kwa Mwamposa, tunapeleka na hela, tunapata na mafuta. Lakini tumekuja kushtuka speech yako moja. Nikasema speech gani? Mwamposa kajenga hoteli. Mimi nilivyosema hivi, katika dunia ni mtume gani alishawahi kujenga hoteli? Kwa hiyo hili hata sisi limetushtua kwamba siku ya kiyama Mungu akija kuuliza ni mtume gani feki alijenga hoteli, ukiacha kusema Mwamposa finali jahannam. Mtume anaweza kuwa na hoteli? Eti nyinyi Waislamu, mtume awe na hoteli? Hebu tumnukuu Nabii Isa anasemaje katika Mathayo 5:11. Anasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Katika Mathayo 23, 19, 23 anasema ni vepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kupata uzima wa milele. Maana yake nini? Maana yake nini? Kwamba tajiri hawezi kupata ufalme wa Mungu. Mwamposa ana gari karibu 15 na zote sio chini ya milioni 50 mpaka milioni 100. Huyu atakuwa mtume? Mwamposa kaja mjini hapa na pensi na picha zake tunazo, pensi na mfuko wa rambo. Mimi juzi nilitweet katika Facebook yangu, nimemtupa ne picha na mkewe kashika mfuko wa rambo, alafu nikasema ndio mtume wa kwanza duniani kuvaa pensi.
Ingia kwenye Facebook, ingia kwenye YouTube, angalia nilivyokuwa namsema Mwamposa. Roho inaniuma. Hivi siku ya kiyama Waislamu wa Dar es Salaam tusimamishe wote, tuambiwe nyinyi Waislamu mlikuwa mnamfuata mtume. Hivi wakati wanatangaza utume nyinyi mlichukua hatua gani? Tutajibu nini? Mimi nimejitoa muhanga, nimejilipua. Mimi simo. Nishasema Mwamposa si mtume. Na kila mtu ajue ana wadhifa. Ana wadhifa wa kusema maneno haya. Tunaharibikiwa. Jamii inaharibika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Waislamu, mimi sitaki kusema mengi kwa sababu humu ndani mmo humu. Baada ya hapa mkishaswali la asiri mnajua wapi mtaenda. Jamani, sijasema mpira ni haramu, sijasema. Haiwezekani unaangalia mpira na mwingine yuko anazini muwe sawa sawa. Haiwezekani. Angalieni mpira baada kutekeleza majukumu ya Allah. Unaenda kwenye mpira saa 10 unaanza mpira. Saa 10 unaanza mpira. Subiri, swali. Ukimaliza kaangalie mpira wako. Ukiona magharibi inaingia mpira haujaisha, toka. Katimize wajibu wako. Nenda kamalizie mpira wako. Lakini kuna mtu anaunganisha mpira wa saa 8 Manchester na Arsenal yumo. Sijui Liverpool na nani, anaunganisha. La asiri inapita, anaunganisha mpaka magharibi, mpaka mipira ya usiku ya La Liga yote inaisha. Alafu anamdanganya Mungu, anaenda kuchukua nani birika, anaenda kutawadha. Anaswali dhuhuri saa 6 usiku. Anaswali dhuhuri saa 6 usiku. Alafu alivyokuwa mbaya huyo, anavyomwogopea Mungu, na Mungu anasema subiri utakuja. Akitoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, saa 6 usiku yo. Amenuia dhuhuri, anahama. Anasogea pembeni. Alafu anasema nawaitu usalli fardha salati al-asri kadhaa. Yana anamwambia Mungu, ile nilikuwa kwenye mpira ile pale. Sasa na hii Mungu anasema we subiri tu, utakuja. Swala imewekewa muda wake. Swala, waulize Wakristo wote duniani wana vipindi vyao, wanakwenda kanisani. Kuna misa alfajiri ile, mkisikia mmekuja hayo na swala alfajiri, huwa msikii kengele asubuhi za kanisa? Na kuulizeni, huwa msikii alfajiri ile? Wenyewe wanaswali na wao alfajiri ile. Wakimaliza ndio wanafuata wengine misa, sijui wanakula mikate nini. Alafu wana adabu, hawatoki kanisani mpaka wapewe ruhusa. Hakuna kitu kilichonisikitisha mimi miezi miwili iliyopita, nimeona kwenye TV, namalizia hapa. Mchungaji kutoka Moshi anachangisha kanisa, kaja kasema maneno matatu tu, matatu. Kasema, wapendwa, Bwana Yesu anakupendeni sana. La kwanza. La pili akasema, leo anajua mmekuja na hela. La pili hilo. La tatu akamalizia, la tatu kabisa akamalizia, akasema atakayetoa atakuja kunyakuliwa na Yesu. Wallahi wabillahi, kachangisha mpaka wanahesabu milioni 600. Milioni 600. Kani milioni 600. Tena nawaambia hapa ninapoongea nyinyi Yesu hamumuoni, namuona mimi peke yangu. Eti Yesu anamuona peke yake, wengine hawamuoni. Kishki aje siku moja na hutuba tu, aje hutuba. Maana wale wao wananunua mpaka papai milioni 7 mpaka 8. Anasema Yesu aliniletea usiku, alinikuta nimelala, akasema hata ilinunua ili anakwenda naye katika uzima wa milele. Alafu wote wanaitikia amen. Tena wana nidhamu. Mungu hawana, kitabu hawana, mtume hawana, pepo hawana, motoni wanakwenda na hela wanatoa. Anasema Yesu ameniletea papai. Papai linanunua mpaka milioni 4. Siku moja tu Kishki ajichanganye, aje na ndizi aifiche huko. Alafu akasimama, asalamu alaykum Waislamu, msitoke. Leo nimemuota Muhammad. Watu watamsubiria kwa sababu anajua kumuota Muhammad imo.
Watamsubiria tu shehe wao Kishki. La pili atasema lakini amenikabidhi na ndizi, atakayetoa milioni 7 humu atakuja kumnyakua, atakwenda naye peponi. Utasikia funga milango. Yaani watu wanataka dalili. Umekutana naye wapi mtume wakati shamba la ndizi alikuwa hana? Watu wanataka dalili. Huu ndio Uislamu. Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liul albab, kwamba Waislamu wana akili kutokana na kuenenda kwa mchana na usiku. Na ukiona siku ya kiyama mtu amekosa pepo, mwenyewe hakutumia akili. Kwa nini umeenda motoni? Alafu unaweza kuja ukapata bahati mbaya, maisha ya duniani yakawa hola, ukifika kaburini adhabu, ukifufuliwa na Allah finari jahannam. Duniani umekosa, kaburini umekosa, na akhera umekosa. Kulikuwa na haja gani ya kuja duniani? Kulikuwa na haja gani ya kuja duniani? Ni kuombeni, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na madhambi yetu. La mwisho, nimeambiwa hapa huwa kuna mchango wa kuchangia, na mimi nitausimamia leo mchango. Hebu kila mtu apige hesabu, pige hesabu katika maisha yako. Ulishawahi kumpa laki Mungu wewe ya pamoja? Alafu piga hesabu hivi kwa uhai wako wewe huna milioni 4 nyumbani. Alafu piga hesabu, lete fikra. Wale waliokuwa makaburini ndio ungekuwa nao wewe, hiyo hela uliyokuwa nayo ungeimiliki. Alafu mwisho kabisa fanya mahesabu siku ya kiyama, pesa gani unakusanya sasa hivi na pesa gani umempa Allah kabla ya kufa. Wallahi wa billahi, ukifikiria haya utatoa hela. Utaki unatoa, unataka unatoa. Na ndio maana Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabil alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Wallahi mimi miezi 6 iliyopita nimenunuliwa na mtu vyombo kutoka Guangzhou vya milioni 15. Hanijui, simjui. Kaona kazi yangu kwenye YouTube. Kaona namba ile akaambia Ustaz Mazinge salamu alaykum. Kaambia wa salaam. Unijui mimi nakujua. Kazi uliyofanya kubwa shehe. Nataka nitoe sadaka yangu. Nikamwambia nini? Hela. Akasema si unajua na njaa. Akasema nataka nikutumie vyombo. Kanitumia vyombo, nimeenda kuvichukua hapo Temeke, vimekuja na ninafanyia kazi. Na nimeshaingiza watu zaidi ya 100. Hanijui, simjui. We unakufaje hujachangia wewe? Wewe humu ndani unakufaje hela hujatoa? Unakufaje hela hujatoa? Kwani wewe hizo hela unaweka unataka ukafanyie nini? Hii nyie vipi? Wallahi misikiti ina majukumu makubwa. Hata kama tajiri ndio kajenga msikiti, hamwezi kila siku mnamtegemea tajiri. Haiwezekani. Hata maji akatike mwambie tajiri, hamna. Tajiri anafuatwa kwa matatizo makubwa. Haya matatizo madogo madogo ya kuwasevu maskini. Maimamu wetu hawa maskini hawana kazi, hawalipi. Kuna maimamu wengine hawalipi. Mimi mwenyewe silipi. Mimi nani analipa? Muulizeni Umari huyu hapa. Kaanza kunipiga picha huyu bado mtoto mpaka anazeeka huyu hapa. Yuko na saimu wake. Wallahi wa billahi hawana kuwalipa hawa. Lakini naambia wadogo zangu tusikate tamaa. Duniani miaka 70, 75 tunapita. Motoni unakaa milele. Peponi unakaa milele. Hakuna kufa. Motoni hakuna kufa. Ni adhabu. Umemnunulia gari mwanamke ya milioni 200, gari milioni 50 inaenda kukutesa katika moto wa jahannam. Una milioni 10 benki, unakufa unafufuliwa, Mungu anapekua akiba yako una 5,000. Yaani milioni 100 umeenda kumpa Mungu 5,000. Ndio kuna watu mabahili. Hii kuna mtu we mwambie aya za kufa hakuelewi. Mwambie kaburini kuna nyoka hakusikii kabisa.
Anakwambia wewe ulienda ulirudi. Sasa nataka nikupe taarifa. Kama ulivyokuwa tumboni hujijui, utakuja duniani. Ulipokuja duniani ukajua ulikaa tumboni, ndio siku itakuja kiama ghafla, alafu utajua kumbe nilikuwa duniani. Ndio siku ya mwisho. Buku siku linafungwa. Unataka utoe maelezo, pesa uliyopata kwa halali umeifanyia nini? Ulimpa nani na ulikusudia nani? Kweli nataka nikuambieni la mwisho, haya maneno haya nayotaka kuambieni ya mwisho, na kila mtu ayafanyie kazi. Uislamu ni kama vile makampuni ya simu. Huwezi kutumia simu mpaka usajiliwe. Na unakwenda unachoa kadi yako ile, wanakusajili jina lako, alafu wanakuambia line yako iko okay, iko active. Unaweka hela, unapiga, unatuma message, unapigiwa, sijui nini. Ukianza kuifanya unatuma message huku na huku, ndio simu inakuwa active. Ukiacha, maana yake line inafungwa, haifanyi kazi. Ukipiga unaambiwa namba unayopiga imefungiwa. Na ndio vile Muislamu ukiswali, Uislamu uko active. Ukitoa, Uislamu uko active. Ukitoa sadaka, ukifanya hivi, ukiacha, Mwenyezi Mungu anakufungia. Hata ukiombewa dua ukifa, unaambiwa namba mnayopiga imefungiwa. Ndio inavyokuwa. Kwa nataka nikuombeni Waislamu leo, sisi wachache tuliobaki hapa. Mnajua kwa sababu gani Allah ametuacha? Mnajua kwa sababu gani? Ametuacha kwa sababu tunajua huu muda Mwenyezi Mungu atakwenda kutulipa siku ya Kiyama. Tuseme inshallah. Nataka kuchangia msikiti wetu huu, na kila aliyeswali hapa atakayesimama akatoa, basi Mwenyezi Mungu ampe malipo yaliyokuwa mema. Semeni amin. Tukimaliza tutasoma bismillah 11 wote tusome bismillah 11, alafu Mwenyezi Mungu atazihesabu bismillah 11, atajua tuko wangapi hapa, 100. Anazidisha 11 mara 100, kila mtu atakuwa amesoma bismillah kwa idadi hiyo, iwe ulinzi katika familia zetu. Tuseme inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar qina adhabad dain qina adhabal qabri. Ya Rabbi, Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba tupe umri tuweze kufanya ibada mpaka mwisho wa umri wetu. Ya Rabbi, tunataka kufanya kafara kwa ajili ya Uislamu kuupeleka mbele. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, hawa uliowabakisha unajua ya Rabbi kwa nini umewabakisha. Tunakuomba Mola wetu tupunguzie jua limekuwa kubwa katika nchi yetu. Tunakuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kila anayediriki kuswali na akaswali kwa muda wake wote, tunakuomba ya Rabbi umpe maisha yaliyekuwa mema na umuondolee maradhi makubwa makubwa ya kumfanya asije kukuabudu. Tunakuomba ya Rabbi, kila atakayesimama akachangia katika nyumba yako tukufu, mwandike jina lake katika kitabu cha waja wema. Tunakuomba ya Rabbi, na mwisho utupe mwisho uliyekuwa mwema kwa baraka na utukufu wa kipenzi chetu Nabii Muhammad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.